Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki? Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo? Kuyakubali yangu. Ndio maana nasema umebaki wewe Mungu, umebaki wewe, umebaki wewe Mungu we, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene baba, umebaki wewe. Usielewi mwene umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Wenda muri, umebaki wewe. Wenketi, umebaki wewe. Wendongi, umebaki wewe. Usielewe, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Amasogosa umebaki wewe. Agituna abantu gosa gaketire kumyako baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwamba tuko hapa tulipo, tuko hivi tulivyo, kama tulivyoanza toka mwanzo, kwamba kwa jambo hili ambalo limetuleta huku limebaki mikononi mwa Mungu tu, lakini kisheria, kwa mujibu wa taratibu zao, yote yako kwenye mikono yao. Saa yoyote watafanya chochote kwa sababu zozote walizo nazo. Kwa hiyo leo wameahirisha mpaka wiki ijayo Jumatano, na ikumbuke kwamba kesho tutakuwepo tena hapa kwa ajili ya kesi nyingine, na upo wakati ambao unasema ingekuwa mipango ya Mungu inaweza ikaendeshwa na mwanadamu, tungemwambia Mungu aruhusu wafanye wanalolitaka ili iishe shauku yao. Nakiri kwamba ni aibu sana kuwa mikononi mwa waovu, ni aibu sana kwa mikononi mwa waovu kwa muda wote huu, na Mungu akiwa hajafanya chochote kuonyesha kwamba yuko pamoja nasi. Si kwamba Mungu hayupo, si kwamba hakuna anachokifanya, na si kwamba hakuna alilolifanya, lakini hii naweza ikawapa waovu nguvu za kufanya uovu mwingi sana juu ya mtu yeyote atakayejaribu kuishi kwa haki, wakitumia mtaji huu namna hii waliofanya kwenye maisha yangu.
Lakini kama nilivyosema, hatuwezi kumpangia Mungu afanye nini. Daima tumekuwa tukisema mapenzi yake na yatendeke, mapenzi yake na yafanyike. Nachojua ni kwamba si dhaifu kihivyo, ni Mungu wa haki, ni Mungu mtawala, ni Mungu msemaji wa mwisho. Yuko hivyo hata kama atanyamaza kwa miaka 10 baadaye. Anajua mtaji mmoja wa waovu ni kwamba mtu wa Mungu, hata kama Mungu wake ataingilia kati, tutakuja tu kumwomba msamaha kwamba 7 mara 70. Samehe 7 mara 70 mtumishi, kama hujasamehe basi wewe sio mtumishi wa Mungu. Najua ndo mtaji wa waovu, kukufanyia uovu wote wanaotaka kukufanyia. Mtaji wao ni huo, kwamba huyu tukimfanyia uovu aina yoyote, tukifika mwisho tukawa na mazingira magumu, tunamwambia tu tusamehe mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, tusamehe 7 mara 70. Ila ninachotahadharisha na kuweka vizuri ni kwamba msamaha huwa hauondoi adhabu. Ndio maana Adam alisamehewa, lakini Eden alifukuzwa na alianza kula kwa jasho. Daudi alisamehewa, lakini mtoto wake alikufa na alianza kukimbizwa na mtoto wake Absalom wa miaka mingi, akiwa mapangoni na katika maeneo mengi yenye dhiki na mateso mengi. Kwa hiyo ule msamaha wanaotegemea wa kidini ule wenyewe upo wenyewe, hata kabla hawajaomba msamaha wameshasamehewa. Lakini naamini kabisa kwamba mwisho wa yote litakuweko jambo ambalo Mungu atafanya kwenye kizazi chochote ambalo litakuwa fundisho ama litakuwa ishara ya Mungu kumtetea mtu wake. Ni kazi ngumu sana kuongelea nguvu za Mungu kwenye maeneo kama haya. Ni kitu ambacho kwa sehemu kubwa hata waovu wana haki ya kudhihaki kwamba wewe jua hicho unachoita Mungu ni mangumashi. Mungu gani awe kimya kwa wakati wote huu na kwa yote tuliyokufanyia? Na mimi niseme sina kingine cha kukiabudu, sina kingine cha kukitaja, sina kingine cha kukiamini, hata kama huyo Mungu hafanyi chochote na hajafanya chochote. Mimi kwangu ndiye mwanzo wa maisha yangu, na kwangu ndiye ninayejua ndiye mwisho wa maisha yangu, ndiye mwamuzi wa mwisho wa niwe wapi, ndiye aliyefunua niwe Tanzania, ndiye aliyefunua niwe hapa, na kwangu naamini ndiye aliyeruhusu kila kinachoendelea. Kwa hiyo hata kama hana nguvu, basi ndio Mungu wangu. Hata kama hawezi, basi ndio Mungu wangu. Niwe na machache kwa leo, kwa kuwa kesho pia tutakuwa hapa kulingana na hali ilivyo. Vyote vile kesho tutakutana na picha itakayotoa mwelekeo wa tunaelekea wapi kulingana na intelijensia iliyofanyika na iliyoendelea. Unajua kabisa kesho tutakuwa na picha ya uelekeo wa moja kwa moja. Tutakuwa na picha ya uelekeo wa moja kwa moja Tunakwenda wapi na hali itakuwaje? Itoshe kusema hayo. Sema hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, ni maana ya neno Maranatha. Amen.
Jambo moja nilijualo, nimehamasisha watu kuwa wema, na mimi nikiwa mstari wa mbele kuwa mwema, na ninachojua malipo ya wema huo sio haya, sio uchungu, sio maumivu haya, sio mateso haya nakatao. Ni kweli ni aibu kuwa mikononi mwa waovu kwa siku nyingi hivi, na Mungu asifanye chochote. Pamoja na yote hayo, ninajua mambo haya hautayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi,
Hayatabaki hivi, hutayaacha hivi,
hutayaacha hivi, hata unyamaze kwa muda, hata usifanye chochote, kebei isiendelee, matusi yaendelee, hata ukiruhusu tuwawe, hata ukiruhusu tufungwe, hata ukiruhusu tuteswe zaidi, mwisho wa yote,
hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi, hayatabaki hivi, hutayaacha hivi,
mwisho wa yote,
hayatabaki hivi,
wewe Mungu,
hutayaacha hivi.
kwani wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, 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 ni Bwana,
Hata usipofanya chochote kwa sasa, hata usipofanya chochote,